Yuko na goli zake 15 akimfukuzia Fiston Mayele ambaye ana goli 16 pale juu. Nini ambacho kitatokea? Sisi BinaTv tuko hapa kuhakikisha tunakusogezea kila kitu, matukio yote ambayo yatajiri hapa uwanjani. Basi ni kama hivi ambalo unaona ni majira ya saa 9:30 game hii inaenda kupigwa na watu tayari wameshaanza kuingia hapa uwanja wa Uhuru, kama hivi ambavyo unaona ya baadhi ya mashabiki ambao wameshaanza kuingia hapa wakiwa tayari kuisubiri game ya baadaye. Lakini nikukumbushe tu vita kubwa, kitu kikubwa ambacho kinasubiriwa ni Saidi Ntibazonkiza atapiga goli ngapi leo. Furaha ya wanasimba inataka kurudi baada ya kukosa makombe kadhaa msimu huu. Wamekosa taji la ligi kuu, wamekosa taji la Azam Sports Federation. Sasa hivi matumaini yao yamerudi kwenye mbio za ufungaji bora ambao wanaamini Saidi Ntibazonkiza leo atafanya makubwa, na baada ya juzi kufunga magoli matano mechi na Polisi Tanzania. Sisi BinaTv tuko hapa kuhakikisha kila kitu tunakusogezea, ambayo itachezwa ajili majira ya saa 9:30 jioni ya leo. Ikumbuka tu huu ni mchezo wa mwisho wa NBC Premier League, na kikubwa zaidi ambacho kinatazamwa leo ni mbio za ufungaji bora ambazo Saido
Maji wa BinaTv kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, siku ya mwisho kabisa, mechi ya 30. Nipo na shabiki wa timu ya Simba alimaarufu kama Lindonya katika uwanja wa Uhuru, ambaye moja kwa moja anatamani kuzungumza mengi zaidi kwa yale yote ambayo ameshuhudia ndani ya msimu huu. Habari yako?
Safi, vipi?
Salama kabisa za mashughuli.
Safi.
Naam, kuelekea katika mchezo wa mwisho kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba mkiwa nafasi ya pili, hata kama ikitokea leo hii mnapoteza, bado nafasi yenu ni ya pili ile ile. Labda kwa upande wako unazungumziaje kwa msimu huu kwa Simba?
Kwa upande wangu mimi Simba haikuwa mbaya sana. Ila sema kuna vitu ambavyo vidogo vidogo ambavyo vilikosekana kama muunganiko wa timu, hususan kwenye masuala ya usajili. Kuna baadhi ya wachezaji walikuja dirisha dogo, kuna baadhi ya wachezaji walikuja dirisha kubwa, kuna baadhi ya wachezaji wakawa wabovu zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi wameliona hilo, mashabiki tumeliona hilo, wanachama wameliona hilo. Kwa hiyo viongozi kama wao wamekaa na wameangalia timu jinsi madhaifu yalivyokuwepo, wataifanyia kazi. Tunaamini hilo.
Naam, kuna vita kubwa sana kuelekea katika mchezo huu wa leo ambapo Saido Ntibazonkiza yeye ana goli 15 na goli hizo tano alizipata katika mchezo wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania ambapo alishinda goli 6-1 Simba Sports Club mnyama, na Mayele muda huo akiwa na goli 16. Neno lako moja kwa Saido Ntibazonkiza kuelekea katika mbio za kutaka kiatu cha mfungaji bora.
Kwa Saido leo anaweza kuchukua kiatu. Anaweza kuwa mfungaji bora kwa sababu hapa tuko nyumbani Uhuru, Costa amekuja kwetu. Kwa hiyo sisi na Costa hatuna shida yoyote, tunaweza kuwafunga hata goli 6 7 kwa sababu uwezo tunajua uwezo wao na sisi uwezo wetu tunajua Simba jinsi alivyo. Kwa hiyo kwa Coastal Union na Simba, yani kama tuseme mbuzi na tembo. Kwa hiyo Costa hawezi kumzuia Simba kwenye ushindi, lazima Simba atashinda. Na hiyo Saido Ntibazonkiza leo ndio siku yake ya kuandikisha historia ya Tanzania ya kuchukua kiatu.
Yes, wewe kama shabiki wa timu ya Simba Sports Club mnyama, unawaambia nini wale mashabiki ambao tayari wamekata tamaa, ambao leo hii hajaja Uhuru kwa sababu Simba hajachukua ubingwa, lakini wewe umethubutu? Kwa upande wako mashabiki kama hao unawaambia nini?
Kwa leo kata tamaa ni ujumbe, kwa sisi tuliokuja ni ujumbe, kwa sababu kukata tamaa ni sehemu ya matokeo mabovu ya timu yao. Kwa hiyo amekata tamaa haina makosa kwao, kwa sababu wamezoea timu yao kuona mzuri ikiperform, ikipata matokeo mazuri nayo nao wanafurahi. Kwa hiyo leo hajafurahisha, hawajafika. Ila sisi wengine tuna mioyo ya paka, tumekuja kuangalia timu yetu, hatukati tamaa.
Naam, la mwisho, ombi lako kwa uongozi wa timu ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023 2024, sehemu ambazo umeona labda kulikuwa na mapungufu, na wewe unazungumza nini kwa viongozi wa timu ya Simba?
Kwa viongozi wa Simba upungufu ulikuwa kwenye jezi, hilo namba moja. Msimu huu tulikuwa na jezi za uhakika, tulikuwa na jezi za kuchoma choma. La pili, wenyewe wameliona kwenye usajili, usajili haukuwa mzuri sana, japo sio haikuwa dhaifu sana, lakini haikuwa mzuri sana. Yaani ulikuwa mzuri lakini sio sana. Kwa sababu sisi msimu huu tumekosa ubingwa, sio kwa sababu tumekosa magoli, ila kuna baadhi ya mechi tuliruhusu kupata sare. Tulipata sare mechi nyingi sana. Kwa hiyo yote kwa yote viongozi wameliona watalifanyia kazi. Naamini hilo.
Asante sana.
Asante.
Bwana huyo alikuwa ni shabiki wa timu ya Simba ambaye ni kindakindaki kweli almaarufu kama Rindonya. Amezungumza yale mengi ambayo yeye ameyaona katika msimu huu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Yupo katika uwanja wa Uhuru ambapo mchezo huu unakwenda kupigwa saa 9 kamili alasiri, ambapo bila shaka Simba inakwenda kumaliza ungo ya mwisho, huku Saido akikimbilia kiatu cha dhahabu akibizana na Fiston Kalala Mayele. Jina langu naitwa Christopher Beda.